Mwalimu Yanga.
Niambie ndugu yangu Isaya Dede.
Bwana gorofa nachukua sichukui?
Gorofa nimekwambia Simba akipata sare. Wakipata sare, wakipata shoot on target, Ateba. Aipata shoot on target wala off target. Hakuna tai? Na mimi nikwambie Isaya Dede, Fadlu alikuja kuua viwango vya wachezaji. Nilikwambia hizo takwimu. Na leo nikasikiza ndugu zangu akina Jemedari anazungumza, akina Ansi wanakubaliana kuwa wachezaji wa Simba viwango vyao ni vidogo. Na mimi nilikwambia Isaya Dede, Simba hii imeshuka. Naupa mfano mzuri unaweza kaelewa. Simba msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara ndani ya mechi 30 alipoteza pointi 21. Unanielewa? Simba hii ndani ya mechi 6 kapoteza pointi 5. Tafsiri maana yake nini? Tafsiri ukichukua ndani ya mechi 30, 5 mara 4, 5 mara 6 maana yake anapoteza karibia pointi 25. Kwa Simba hii imedrop. Simba hii ambayo nimekuambia na Fadlu maana yake anakuwa kocha wa 8 kufukuzwa. Simba iliyopita ya msimu uliopita baada ya Ishimanua kupigwa bao 5 kama unakumbuka na Yanga, akaenda kukutana na Mbangula, biashara yake ikaishia pale. Baada ya huyu Pipi Kamara kutoka sare 2-2 kufungwa na 1 kule na Yanga, anaenda kupoteza kwa golikipa namba 1 ya Simba, anaenda kukutana na Samson Mbangula. Kwa Fadlu maana yake amepewa mechi moja. Ndio kapewa mechi moja, mechi hiyo na Tanzania Prison.
Mapema yote.
Akitoa sare anafukuzwa, akifungwa anafukuzwa. Ndio
Wewe unamwona anatoboa?
kwa Prison, kwa Mbangula. Labda refari awe risasi au Tatu Malogo.
Samson gani huyo?
Mbangula anakutia virungu kweli kweli, nakwambia ukweli. Simba anaenda kupoteza mechi ya pili mfululizo. Simba hii kiwango kimeshuka. Fadlu amekuja kuua wachezaji viwango. Na nyie mmekaa kimya hamsemi. Leo Kaza anacheza ndani ya Simba. Yaani Kaza na yule nani yule beki wao nani?
Kabla zake Hamza.
Acha mza yule Chalabaka, si Chalabaka nini? Chalama sio? Nani bora? Kaza leo anacheza ndani ya Simba? Nakuuliza wewe. Yaani ukimchukua Kaza na ile container ambayo limeingia juzi.
Kazi.
Nani afadhali? Kwa Fadlu lazima adhibitiwe. Fadlu ameumbwa kuwa kocha msaidizi. Kwa Mgunda ajiandae muda wowote anaenda kuchukua kibarua chake. Huyu anaenda kufukuzwa Fadlu mechi na Tanzania Prison. Niamini mimi ninachokuambia, amepewa mechi moja.
Wewe umepata wapi hizo taarifa?
Mimi si nikwambia na taifa nyingi brother. Mimi niko jikoni. Yaani mimi niko jikoni, taifa za Simba nazijua A mpaka Z. Leo umemwona ndugu yako Kagoma. Maisha hachezi tena mpira. Nyama za paja zimechanika, maisha hachezi tena mpira. Wamemlazimisha kwenye dabi, mtu akuwa na injury. Baada ile mechi nenda kamwangalie ndugu yako. Wamempeleka pale Muhimbili, nyama za paja zimechanika, daktari ameshauri kuwa huyu mpira bye bye.
Kagoma.
Mpira umeshaisha, bye bye.
Wengine walikuwa wamesema mmemtengeneza.
Sasa ili ujue sasa. Uliangalia kwanza ukaona uwanjani, urudie ile mechi. Stefan Wasikia anatoka vyumbani anasali na muomba Mungu. Mtoto wa watu kutoka Morogoro, mdogo wako kapewa mizigo. Mtu anaomba dua chali. Jezi namba 12.
Aliteleza pale.
Sio kateleza. Stefan Aziz Ki anaomba dua, anatoka uwanjani anaomba dua, anatoka vyumbani anaingia uwanjani, anapiga dua. Mtoto amepewa mzigo huku ya kutosha. Jezi namba 12.
Umemwelemea.
Anaangalia hivi anapiga dua na mwangalia Stefan Aziz Ki chali.
Umemwelemea.
Wacheza na Mungu mwana. Mungu ndo fundi peke yake duniani. Walisema wataloga. Ndio wameloga, wameleta mvua. Ndio hiyo goli 1 bila. Wasingeloga? Zilikuwa watapigwa tena 5. 5. Mbona nasemaje?
Kwa hiyo Yusuf Kagoma bwana, mlikuwa mnasema na mlitoa na nyaraka pale, mlitoa sio nani mikataba yake. Tumeona jana amecheza na mkasema hawezi kucheza na ulisema pale. Imekuwaje jana akacheza? Kwa hiyo ile mechi ni batili wanauliza.
Kwanza umezungumza jambo zuri. Kagoma malalamiko yake ambao yapo CAF tofauti ambayo yako TFF na bodi ya ligi. Mimi tulisema Kagoma amesimamishwa. Kiburi ya viongozi wa Simba, kiburi chao wakamchezesha, lakini amemchezesha amefungwa. Kwa maana yake ya asili chocho. Kagoma itakuja kuasili zile mechi ambazo alizocheza na bado hajatoa shauri. Wewe Isaya Dede watakuwa na sio batili.
Kwa hiyo maana yake ile mechi ni batili ya juzi.
Batili umepasuliwa.
Yaani kwa mfano umepewa kadi nyekundu na anashinda.
Kwa wangeshinda ingekuwa batili.
Wanashindaje kwanza? Yaani unashindaje na Kagoma, unashindaje na Kibu Denis? Yaani mchezaji amecheza msimu mzima na goli moja, alafu ndo star. Wewe umeona wapi?
Lakini Kibu kwenye mechi zenu anang'aa, kama juzi kang'aa sana.
Sasa unasema kang'aki vipi mdogo wangu Isaa Dede? Nimekwambia hivi, sikiza, hawezi kuwasumbua, ndio hiyo nakwambia.
Amesumbua sana mabeki wenu.
Yule ana tofauti na ndugu yako Joshua Mutale. Kukimbia kimbia kama digidigi au na madhara yoyote. Mimi nazungumza Kible ile ambaye ameshika yeye.
Sio amemnyima penati.
Wewe unaangalia ile mechi. Wewe unasema amenyimwa penalti wakati Simba yani nani Kayoko hakuna dhambi aliyofanya na ambaye atasamehewa. Ni kama ile Prince Dube. Last defender, mtu anaenda kufunga. Anaenda kufunga, Kayoko anatoa kadi ya njano katika kadi nyekundu. Hiyo ndio kosa kubwa. Kosa nyingine, Kennedy Musonda anapiga mpira yule pimi ni kama anagonga miguu huku. Kila penalty. Kayoko katuua. Nyie mnawadanganya.
Kwa hiyo Yanga maana yake mlitakiwa mpate kadi nyekundu na penati.
Sio penalty moja, penalty mbili. Penalty ambayo anazungumza Kennedy Musonda na penalty ya Stefan Waziki pamoja na state red card. Lakini kwa sababu Kayoko amefanya kwa ajili ya kubalance nani Simba hamna penalty yote.
Simba walitakiwa mpate penati ngapi?
Kibu Denis amejidondosha maskini ya Mungu. Ndio maana ule muda ukafika Diarra anamwambia hivi, Kayoko huyu anajidondosha, kwani umpi kadi? Kosa kubwa la Kayoko, kamuona huyu mchezaji anajidondosha, ampi kadi. Kafuatwa zaidi ya mara mbili na wachezaji. Huyu anajidondosha, kwani umpi kadi? Kweli mvua imenyesha, ana stamina, lakini kwani anajidondosha maksudi?
Ana stamina Kibu.
Ana stamina. So yule tu, unaona kwani yule unaona bala yake. Kagoma tu first half. Nyama za pale zimechanika, mazoezi machache nje. Kapombe mara tatu nje. Mwamwona na ndugu yako baadaye. Baadaye paka katoka pale akaenda
Leonel Christian Ateba.
ana shoot off target.
Taka mchukue Diarra ile, Mungu tu aliwashikia.
Sio mchukue Diarra, offside mwanangu. Ndugu yako Mohamed Mkono fala yule sana. Yaani mtu kabisa offside kaachiwa. Akaambia njoo ufunge. Diarra chokifanya tu pa kachukua. Hiyo ndio ubora. Mimi Baka aliniambia nitachomfanya huyu atajuta maishani mwake. Kuna muda alipewa, kuna muda aliburuzwa huku chini, baadaye nikamwona Ateba anaenda kusoma jezi. Huyu nani? Sio Ramos nini? Akaambiwa sio Ramos. Huyu ni Baka kutoka Nungwi Zanzibar. Si unanielewa?
Kamanda.
Hamna ile kitu ni hatari. Wewe pita Shalule imekabwa Kalaba ndio yule mchezaji kama yule. Mpaka mpira unaisha. Anaenda nyuma na angalia jezi. Huyu nani? Sio Ramos. Sio Ramos. Huyu ni Baka. Sasa hizo shughuli ambazo zimefanywa, lakini wao wanatakiwa waambie ukweli. Simba walizidiwa kuanzia ndani ya uwanja dakika zote. First half Yanga asilimia 51, Simba 49.
Hapo mwalimu, ilikuwa statement yako Simba walizidiwa ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, lakini ukakatisha.
Wewe ndio unachosema wewe.
Nje ya uwanja uli
Nazungumza ndani ya dakika 90. Kwa sababu nje ya uwanja sisi tumejaa wengi kuliko wao. Nje ya uwanja mimi ile mechi ni promote kuliko hata msemaji wao. Ndio maana mashabiki wa Yanga walikuwa wengi kuliko wa Simba.
Na mliloana.
Unaelewa? Kwa sababu tuko na uhakika. Tunajua mvua inatunyeshea kwa sababu tunapata ushindi. Mashabiki wa Simba hawakuja uwanjani. Na mimi nikwambia hii bila kupiga promo mashabiki wa Simba hawezi kwenda uwanjani na kweli kujitokeza. Baada ya pale msemaji akalanyoya, baada ya pale mashabiki wakalanyoya. Lakini mwisho wa siku inakuja pale pale, narudia tena. Quality na quantity. Simba na quantity. Aona quality. Yanga anamtoa Messi, anatoka Messi nje. Anaingia Cristiano Ronaldo.
Messi ndo nani?
Sina Stefano Aziz Ki magician. Anatoka Stefano Aziz Ki, hapo anaingia Clatous Chama. Kocha Fadlu yuko hivi. Anaona msiba huu. Anatoka Prince Dube. Linaingia bulldozer Clement Mzize. Striker wa Watford. Nimemwona Fadlu akakaa hivi. Akaona balai. Anatoka Pacome Zouzoua, linaingia striker bora katika ligi ya Zambia. Striker bora Zambia. Goli mbili katika mashindano ya AFCON. Kennedy Musonda. Nilivyoona hivi nikamwona Shabalala anaangalia nje pale. Kuna nani ataingia? Shughuli ambayo wameipata hawajawahi kuipata maishani mwao. Tuliwaambia ili wawe bora lazima kukutana na Yanga. Sasa wewe.
Sasa wanasema nyinyi bora, mbona hamjawafunga mpaka wamejifunga wenyewe?
Subiri wewe. Sasa ngoja kono blaza. Ule moto unaopelekea hata wewe huwezi kuachia. Ikafika kipindi kocha Fadlu akasema hao wataniua. Akaamua kumweka Kijili pamoja na Kapombe kumdhibiti Baka. Libaka kwa unavyopaa vile. Si unaelewa? Mwambia asilimia 51 first half, Yanga Simba 49. Second half Yanga 54 Simba 46.
Mimi nimesema tawi letu kuu sisi Yanga ni Simba. Simba tumewafunga mara mbili, tumewapiga katika ngao ya jamii na ligi kuu. Ken Gold tumepiga mara moja. Kwa timu ambayo tumeonea msimu ni Simba. Si unanielewa? Kwa tawi kuu ni nani? Isaya Dede malizia. Tawi kuu ni nani? Ni Simba. Kwa leo Simba ambayo tumepiga mara hizi. Ken Gold mara hii.
Tawi kuu la nane.
Na nakuuliza wewe, timu ambayo tumefunga mara mbili na timu ambayo tumefunga mara moja, ipi bora?
Timu?
Timu ambayo tumepiga mara mbili ndani ya msimu huu na timu ambayo imefungwa mara moja, ipi bora?
Inategemea.
Achana nasema nategemea hao ambao wanasikiliza wataelewa. Lakini wao nilikwambia Yanga ni timu bora, imeweka rekodi mechi 14 hajafungwa. 14 mfululizo hajafungwa. Yanga ameweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara. Na hizo hamjafanya takwimu. Tumeshinda mechi ya 25 hii. Tunaenda kutafuta unbeaten 49. Sio kama unafuatilia mpira sana Dede wewe.
Wanasema kwenye mechi hizo 14 kuna makosa ya kibinadamu mengi.
Narudia tena hii mechi sasa binadamu achezesha Mungu.
Yanatokea sana zaidi kwenu.
Hayo ambayo nasema anatokea sisi tuambie. Kwa sababu sisi naamini Simba msimu huu ndio imebebwa kuliko Simba msimu uliopita. Simba ilistahili sasa hivi sio nafasi ya 4, haistahili nafasi hata 13 au 14. Mechi zao mbili zote zilizopita, tatu zilizopita, ukichukua mechi na Azam ilistahili sare. Si unanielewa? Elsasi alikosea kuwapa Simba magoli ya offside. Ikaja Dodoma vile vile. Simba anapewa nini? Anapewa penalti ya mchongo. Mechi na Coast. Coast anafanya comeback. Wanaenda kufunga goli la tatu. Refari anamaliza mpira kwa makusudi. Kwa Simba ndo alipendelewa. Na ifika hatua tunapaza sauti, msemaji wao akasema wenye malalamiko nendeni bodi ya ligi. Akusema.
Alisema.
Tatu tukubaliane. Kama msemaji wao anasema wenye malalamiko nende bodi ya ligi, kwa maana yake sio wanapendelewa. Kwa timu ambayo imependelewa, timu ambayo imedekezwa na TFF na bodi ya ligi ni Simba. Na mimi nimekwambia mechi ya Prison watu waangalie kwa jicho la tatu. Na mimi natoa mamlaka, wapo TAKUKURU.
Mamlaka kwa mamlaka uliopewa na nani?
Waziri mkuu wa mashabiki duniani. Bosi, nazungumza kwa mamlaka ambayo niliopewa. Mamlaka yaliyopewa. Tunaenda mechi ya Tanzania Prison, watu waangalie. Kwa sababu mechi ambayo ya mwisho Simba alifungwa na Tanzania Prison, ikatokea Manula mpaka leo achezi. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa na sisi tunatoa tahadhari. Mechi ya Tanzania Prison na Simba tutaiangalia kwa jicho la tatu. Tutaangalia vyombo vyote viangalie.
Ngadu kwa ngadu.
Hatuhitaji jeshi la magereza lionewe. Leo uko uraiani, kesho utakwenda wapi? Gerezani. Atakusaidia ni nani? Jeshi la magereza, si ndio?
Ndio.
Hatuhitaji lionewe. Na haki ikitendeka, Simba msimu huu hata nafasi ya 4 washiki.
Do.
Msimu huu wale kina Mutale ule.
Hii ya Fadlu.
Fadlu hamna kocha. Nakwambia hivi, Mgunda ajiandae muda wowote. Amepewa mechi hiyo Tanzania Prison.
Hiyo exclusive kabisa unatoa hiyo.
Isaya Dede, mimi ni msabato, siwezi kukudanganya. Isaya Dede, mimi ni mtoto wa kwanza, sio kusema uongo. Amepewa mechi. Aidha apate sare, afungwe, anakuwa kocha wa 8 kufukuzwa.
Kwa upande wa Simba.
Sasa huo upande wa Simba. Kwa sababu wengine sasa fukuza Azam. Sisi tumesababisha Dabo afukuzwe, Robertinho afukuzwe, Benchika afukuzwe. Na hii dabi ya Yanga inamfanya Fadlu anaenda kufukuzwa. Wametafuta kichaka mechi ya Tanzania Prison. Atoe sare tu. Utakuja kuniambia mwalimu mbona ametoa sare afukuzwa? Uje hapa Jumatano, uje hapa.
Kwa nyinyi ndo mamasta wa kuharibu vibarua vya watu.
Sasa kwa sababu sisi nasema kitu kimoja. Kwa sababu tunataka kuonesha udhaifu. Tushaonesha dunia kama sisi ni bora. Na nilikwambia ni Simba na viongozi wa Simba waje wakili kinywa chao waseme Yanga ni bingwa, Yanga ni timu bora. Wakishasema haya mambo ya kocha kufukuzwa, hawezi kufukuzwa. Wakishasema tutakubaliana kama Yanga ni bora, tutasema basi huyu mtani tutacheza naye fair tu, kawaida tu. Atapiga bao 5, tutacheza kawaida tu. Si unanielewa? Lakini Fadlu ajiandae, anafukuzwa. Na ukitoka hapa mdogo wangu Sadedi, nenda ukamuone Kagoma. Keli yake shafi.
Wapi nikamwona?
Yuko Muhimbili.
Kagoma.
Nyama za paja hizi zimechanika.
Wodi gani sasa?
Nyama za paja, odi namba 18, nyama za paja hizi zimechanika hizi. Ukiangalia hivi unaweza usile nyama tena milele.
Nyama za paja si wiki mbili tu, mwezi.
Unafahamu? Nyama za paja unazijua wewe? Kuna nyama za paja kuchanika, yani kama ile steak ambayo iko buchani. Yaani ukiangalia hivi hautamani.
Wewe umeona?
Sasa mimi unaniambia mimi tena blaza? Nenda kamwangalie.
Do. Kwa mashabiki wa Simba unawaambia nini hapo kuhusiana na Kagoma?
Ndo mpira. Asema mashabiki wa Simba sio muda gani ndo achezi milele tena.
Wamtarajie baada ya muda gani uwanjani?
Mbuzi wa Bwana Eli, shamba wa Bwana Eli, ndio hivyo.
Mmefurahi?
Dunia ndio imefurahi. Ukishafanya dhuluma dunia inafurahi. Sasa dada, hata kama ukiwa mwizi hapa umetuibia sana, sio? Ukifa kila mtu atapiga pilau. Wanashangilia. Kwa sababu kunafanya mambo mabaya. Sio, unanielewa?
Bana, shukrani sana.
Njoo juma ngapi? Jumatano asubuhi.
Mapema.
Wakishatoka sare tu niambie mwalimu, ulituambia huyu Fadlu amefukuzwa, mbona yupo? Ni kama hivyo kwa gorofa ile pale umeshindwa tu baada kutoa sare. Na milioni 1 umeshindwa, Ateba ameshindwa kupiga hata shoot off target. Wewe una bahati wewe.
Do.